Asifiwe sana wapendwa. Jioni njema kwa wote na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 23 na mstari wake wa 19. Maandiko matakatifu inasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwa jioni ya leo tuzungumuze juu ya neno ambalo linalosema Mungu sio mwenzako juu umutilie mashaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu mpenzi, Mungu sio mwenzangu ili nitilie mashaka lile ambalo alilolisemaka juu ya maisha yangu. Mungu sio mwenzako juu utie mashaka kuvile vyenye alisemaka juu ya maisha yako. Mungu sio mwanadamu sashie juu tukwe na tia mashaka mkile kitu ambacho alisemaka atatenda juu ya maisha yetu. Kama ni mwanadamu, kama ni mzazi wako, kama ni kaka yako, kama ni dada yako, kama ni muyomba yako, kama ni shangazi yako, sijue kama ni mtu fulani, muongozi fulani, utaweza ukatia mashaka, maana ni mwanadamu, saa yoyote ile ataweza akabadilika. Lakini Mungu wetu abadilikake, na njia zake sio zetu, na mipango yake sio zetu. Anakuwaka na njia zake zenye ziko special. Bwana Yesu asifue sana. Mara nyingi unasikiaka wanadamu wanasema mapla, wanasema pla A, pla B. Mungu aende yake kupla za wanadamu, Mungu aende yake kuma prinsipe za wanadamu. Bwana Yesu asifue sana. Mungu anakuwaka na manjia maelfu ambazo ataweza akatumikisha ili alete jibu juu ya maisha yako. Kuko njia ambayo unakuwa uko nategemea amo, kuko njia, kuko mtu ambaye unakuwa uko nategemea, lakini Mungu anakuwaka na njia zake. Bwana Yesu asifue sana. Maprinsipe za wanadamu, njia za wanadamu sio njia za Mungu. Bwana Yesu asifue sana. Kunakuwa watu ambao wanapangiaka wengine, kuna kuwaka watu ambao wanatiaka mapwe ku maisha ya wanadamu, kusema ya kwamba juu mtu iko hivi, juu mtu labda akusomaka, juu mtu labda familia yake iko faible, juu mtu labda historia yake ni mbaya, kuko fasi ambapo aezi akafika. Lakini Mungu yeye atumikake vile, anakuwaka na njia zake, anakuwaka na jinsi alijuaka predestine maisha ya mtu. Bwana Yesu asifue sana. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba alijuaka kutuchagua kabla misingi ya dunia haijaumbwa na akapredestine maisha yetu. Bwana Yesu asifue sana. Kwa hiyo utaweza ukaachia hapo kukuwa na metre point ku maisha ya watu, kukuwa na definire maisha ya mtu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lile ambalo Bwana alisemaka juu ya maisha yako ni lazima litatimilika, bishuke ama vipande, ni Bwana atakutendea, maana Mungu sio mwenzako, maana Mungu sio mwenzetu mtu ili abadilike. Lile ambalo alilisemaka ni lazima litatimilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifue sana. Labda utaweza ukasema mie mbone sina ahadi yote ya Mungu ha, lakini kwa jioni ya leo nitaka kukuambia kwamba Bwana iko nazungumza na wewe na anakuambia hii ni ahadi yako ya kwamba Bwana atajibu haja ya moyo wako. Bwana atakufikisha pale ambapo unataka ufike. Bwana kuko mahali ambapo atakutosha na mahali ambapo atakufikisha. Usiangalie vile ambavyo uko naona mbele zako. Bwana anakuwa na njia marefu. Bwana Yesu asifue sana. Hakuna kwenye Mungu wetu afikake, hakuna kwenye haezi fika, anafikaka hata kuzimu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hakuna zambi ambazo ulisaka kutenda ambazo Bwana hawezi akasamehe na anakutosha amo. Hakuna maskini ambao uko juu ya maisha yako ambao Bwana hawezi akabadilisha na analeta utajiri wake maishani mwako. Hakuna dharau ambayo iko maishani mwako ambao Mungu hawezi akabadilisha na anakuletea heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna fasi kwenye Mungu hawezi fika, wala hakuna kile ambacho kinachokuwa kigumu mbele zake. Wewe endelea kutazamia tu njia zake, wewe endelea kushika njia zake, maana ukikuwa mbali naye, ukikuwa katika zambi, kuko vile ambavyo hawezi ukafikia, maana zambi zinafanyaka kwamba kuko ahadi za Mungu ambazo hazitatimilika juu ya maisha yako, maana hauko positione, hauko kwenye mnara wako, ausimame kwenye nafasi yako, lakini wewe simama kwenye nafasi yako na Bwana atakutendea, maana Bwana sio mwenzako, maana Bwana sio mwenzangu mtu ili abadilike. Lile ambalo alilisemaka atalitimiza tu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu alisemaka ya kwamba Daudi atakuwa mfalme na Daudi akakuwa mfalme, hata kama alikuwaka mtu mwenye alikuwaka na dharau, hata alikuwaka mtu ambaye habakukuwaka anampatia consideration, lakini muda ulipofika Bwana akalitimiza neno lake. Bwana Yesu na asifue sana, akaondoa aibu ya taifa lake, akamwangusha Goliati ambaye alikuwa Mfilistia, ambaye alikuwa akileta dharau juu ya taifa la Bwana. Bwana atakutendea kile ambacho alisemaka juu ya maisha yako, nacho kitatimilika katika jina la Yesu, kwa sababu alisemaka ya kwamba Yusufu atakuwa msaada kwa wandugu zake, hata kama wakamdharau, ikafikia kwamba wakamuujisha na akapitia vipindi mbalimbali, akapitia jaribu mbalimbali, lakini kwa sababu Bwana alisemaka kitu juu ya maisha yake, nacho kikatimilika. Bwana Yesu asifue sana. Zile jaribu ambazo unazozipitia ni za kukamilika.